Naam, hujambo mtazamaji na karibu katika PAUL'S MEDIA. Hapa nafanya gumzo na mwandishi na pia rafiki yangu ambaye anafahamika kama Kelvin Syengo. Nataka tu atueleze safari yake ya uandishi wa kitabu, alianza vipi, kuandika kitabu ina maana gani kwake, na labda ni masuala yapi ambayo ameweza kupitia katika maisha yake. Yote tisa ni kumi, ni kwamba ataweza kutoka hapa tukiwa tumeyasoma mengi. Jina langu ni Paul Munio, niruhusu sasa nimpatie nafasi aweze kujitambulisha. Kevin, karibu sana katika PAUL'S MEDIA.
Aha, asante sana. Mhm.
Ningependa kwanza utueleze Kelvin Syengo ni nani kwa kifupi tu.
Ehe.
Naam,
Kelvin Syengo ni mwandishi wa kitabu kinajulikana kama The Secret Behind Brilliant Students, na vile vile Kelvin Syengo amefanya maswali na mambo na afya.
naam,
Pia Kelvin Syengo amefanya maswali na wanahabari. Kwa hivyo Kelvin Syengo ni mwanahabari, ni mfanyabiashara ya na mambo mengi mengi sana kuhusu Kelvin Syengo.
Naam. Ehe, aha. Kwa hivyo kwa kifupi unamaanisha kwamba ni mtu ambaye anavalia kofia nyingi.
Nyingi sana.
Tumeshare a history na wewe manake nakumbuka tuliwahi kuwa katika chuo kimoja ukafanya tukifanya somo ama tukifanya kozi ya wanahabari.
Ehe. Mm.
Tueleze kidogo mbona tumesikia umetaja tena umefanya kwamba kozi ambayo inahusiana na masuala ya utabibu.
Kabla nikuje katika chuo kikuu kufanya masuala na mambo ya wanahabari, nilikuwa bado niko chuo kingine nikifanya masuala ya afya.
Aha, naam, aha, aha.
Yeah.
Kwa nini? Mbona unatuchanganya? Mbona unachanganya karia?
Si hivyo, nikiwa shuleni katika shule ya upili, kila mtu alikuwa anajua Kelvin Syengo kama hatakuwa daktari, atakuwa mwanahabari.
Naam, naam, aha,
Basi nilipohitimu katika maswala mambo ya pale high school, pale shule ya upili, nikapita mtihani vizuri, nikaitwa katika chuo kikuu kufanya masuala na mambo na afya.
Naam,
Lakini hapo katikati shida ikaingia, wazazi hivi, school fees ikaisha. Sasa ikabidi my second thought it was journalism. Sasa nikaibidi niingie nikuwe mwanahabari.
Okay. Aha. So kwa sasa tena we ni mtu tofauti, wewe ni mwandishi but tuseme kwamba passion yako ilikuwa ufanye kitu ambacho kinahusiana na utabibu.
Eh, yana utabibu kweli kabisa, maanake hadi wa leo bado ninaendelea kuimalizia hiyo course.
Aha. Mm, mm. Okay.
Yeah. Sasa katika hiyo harakati ya kusoma katika chuo hiki kimoja, chuo kingine, basi nikajipata katika uandishi wa vitabu.
Naam, kabla tuweze kufika katika uandishi wa kitabu, tueleze kidogo, labda umezaliwa wapi, ukiwa katika ile miaka yako ya uchanga, labda umekuwa mtoto wa aina gani, malezi yamekuwa vipi, na labda umekuwa ukipitia hali gani katika utotoni wako?
Ehe. Mm. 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 Ah, Paul,
Mm. Tuambie, tuambie, tuambie.
Nikianza kukueleza historia yangu, mahali nimezaliwa, mambo ambayo nimepitia, itachukua muda mrefu, lakini nitaifupisha.
Aha, aha. Naam, jaribu tu kuifupisha tuweze kukuelewa.
Ya, nilizaliwa katika kaunti ya Kitui, kata ndogo ya Nzambani.
Aha, aha, aha,
Mimi ni mtoto wa pili katika familia ambayo nimezaliwa. Nilienda shule kama wanafunzi wale wengine ama kama wale mtoto ule mwingine.
Naam.
Nikaenda shule tu iko hapo tu karibu na nyumbani. Ni shule ambayo ni ya msingi tu ya public. Nikasoma hapo mpaka darasa la sita, lakini kuna ile tunaita family conflict ikakuja ikaingia katikati.
Naam.
Sasa tukabidi tukatoka nyumbani Kitui tukakuja mji wa Mombasa. Nilipokuja mji wa Mombasa nikajiunga na shule moja ya msingi inaitwa Chaani.
Chani.
Pale Chaani nikajiunga kutoka darasa la sita mpaka darasa la nane.
Naam.
Darasa la nane nikasoma nikapita mtihani vizuri, nikaitwa katika shule ya upili ya Mtakatifu Petro ama St. Peter Nzambani Boys, nikaenda huko kusoma, iko bado Kitui,
Hiyo iko wapi? Okay.
nikaenda kusoma hapo, lakini nikiwa kidato cha pili nikashikwa na ugonjwa wa pafu, ikabidi nikatolewa huko nikarudi tena Mombasa. Niliporudi tena Mombasa kuja kusomea huku, nikasoma nikahitimu. Katika kule kuhitimu, shule ambayo nilienda ya upili, ni mimi nilikuwa mwanafunzi bora huo mwaka, na si
Wow. So tunaongea na Chupi hapa.
na sio mwanafunzi bora katika hiyo shule, bali mwanafunzi bora katika kata ndogo ya Changamwe.
Aha. Wow. Aha.
Mimi nilikuwa mwanafunzi bora.
Ndio maana basi umekuwa mwandishi wa kitabu cha The Secret Behind. Sasa tumejua siri imetoka wapi sasa.
Sio hivyo, lakini nilipokuwa mwanafunzi bora nikaitwa chuo kikuu kwenda kufanya masuala na afya.
Aha.
Na basi umaskini ulikuwa kweli umetupiga.
Ah, usiseme hivyo.
Umaskini mimi ulianza kutupiga tangia nilikuwa mtoto mdogo.
Naam.
Hata kupata chakula, mimi sikuwa najua kitu inaitwa three meals per day. Sikuwa najua hiyo. Ni ukikula asubuhi utakula kesho asubuhi tena.
Naam.
Kama unakosa kula asubuhi, mchana utakula tena usiku. Na katika hiyo harakati ya kupitia mambo, changamoto nyingi, nafikiri ndio maanake nilidevelop hiyo ugonjwa ya pafu. Manake baridi, sikuwa na sweta za kuvaa, vitu kama hizo. Nilipoenda chuo kikuu kusoma masuala na afya,
Naam.
nikamaliza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, na nikienda mwaka wa tatu, basi babangu akaingiwa na changamoto ya hali ya afya.
Naam.
Unaona, ni yeye alikuwa analipia school fees. Sasa alipoingiwa na changamoto ya hali ya afya, ikabidi nitoke katika chuo kikuu nifanye deferment. Nikadefer kutoka chuo kikuu, nikakuja sasa shule ya Zetech University kufanya masuala na mambo na uandishi wa habari.
Naam.
Maanake nilikuwa shule ya upili, nilikuwa mimi ni mwanahabari wa shule. Nilikuwa naandika mambo na poems, naandika mambo na hizo vitu zote. Sasa nikabidi, my second thought, nikakuwa mwanahabari. Nikasoma masuala na mambo ya wanahabari. Nilipohitimu katika chuo kikuu mambo na wanahabari, yule yule Kevin, nikarudi tena shule kufanya masuala na mambo na afya. Manake nilipata misingi sasa, babangu amepona, amerudi kazini tena, nikarudi tena katika ile masuala na mambo na afya. Kabla nihitimu mambo na afya, nikaanza biashara. Yule Kevin sasa amejipata katika ulingo Wa biashara tena.
wa biashara.
Ya, mpaka wa leo Kevin amefika hapa, nimepitia changamoto nyingi, lakini nataka kumwahidi mtazamaji wetu na msikilizaji wetu kana kwamba hivi karibuni nikitoa my novel, nitakuja sasa nieleze story yangu.
Story yako tuipate kwa kikamilifu.
Hiyo tu ni picha tu nimepiga tu, kidogo tu, picha kidogo, lakini nitakuja nimueleze neno baada ya nyingine maisha yangu vizuri.
Bila shaka wewe ni mchapakazi, iwapo umetoka katika hali hii umeenda katika hali hii, lakini ningependa kujua kufikia hapa ambapo umefikia, labda zile kozi ambazo umesomea umeweza kupractice any of them? Maanake tumekuona katika picha zingine umepiga katika studio ya KBC. Sijui kama umeweza kupractice journalism hivyo hivyo, ama pia kwa medicine, sijui kama umedunga mtu sindano. Tueleze kidogo kuhusiana na hilo.
Yeah, katika medicine nimefanya practice sana katika hospitali kadhaa. Nimefanya katika category ama department tofauti tofauti, kama department ya watoto nimefanya, department ya watu ICU nimefanya, department ya ICU nimefanya, department ya theater, na katika wanahabari nimefanya na KBC. Hiyo ndio tu media house ambayo nilifanya nayo kazi wakati wenye nilikuanga attachment. Hiyo ndio media house tu nilifanya nayo kazi, na sasa kazi ingine nafanya kama mwanahabari, ni kama freelancer. Ninaandika habari zangu.
Naam. Tuingie sasa kwa kitabu, tueleze, umesema kwamba kilichokuvutia kuandika ni baadhi ya matukio katika maisha yako. Lakini kitabu ambacho umekiandika sasa hivi ni The Secret Behind
Brilliant Students.
Labda ulianza kuandika lini na ilikuwaje mpaka ukafikia katika hali hii ama katika muktadha huu wa sasa?
Nilianza kuandika mambo na uandishi, nilianza pale katika chuo kikuu. Wakati ambapo shule ilikuja na idea ama wazo ya kuandika magazine.
Naam.
Na hapo ndipo nilianza kuandika short poems zinawekwa katika magazine ya shule.
Naam.
Na katika kule kuandika.
Chuo kikuu ama shule ya upili?
Shule ya upili. Samahani, shule ya upili. Ndio wakaanza, principal alikuja na hiyo idea ya magazine. Sasa kama journalism club tukapatiwa ile nafasi ya kwanza. Sasa nikaanza kuandika short poems zinawekwa huko. After hapo nilipoenda chuo kikuu, pia nilikuwa ninaandika tu articles, ninaweka tu articles twangu. Lakini nilipohitimu katika hali ya wanahabari, nilipokuja huku nje nikaona wanahabari it's kind of more competitive world. So nika think outside the box, what they say. Na pale pale, manake nimesoma katika vyuo viwili vikuu.
Na nimesoma katika shule za upili mbili tofauti na pia za msingi mbili tofauti. Sasa nikakuwa ninachunguza wale wanafunzi wenzangu, shida iko wapi, kwa nini watu wengi hawapendi kusoma?
Naam.
Na kwa nini wanafunzi wengi wanasoma, ndio wanasoma wanafunzi, lakini wanaanguka mtihani. Sasa nikaanza kujiuliza kwa nini mwanafunzi asome na aanguke mtihani? Sasa katika ile hali ya kujiuliza maswali, nikaanza kujibu kwa nini mwanafunzi asome na aanguke mtihani.
Ukayajibu kwa kitabu sasa.
Sasa nikayajibu kwa kitabu. Nikaanza kukaa chini na kalamu, nikaanza kuandika kwa nini wanafunzi wengi wanasoma na wanaanguka mtihani. Nikakuja kujua wanafunzi wengi hawajitambui wao ni kina nani. Na wanafunzi wengi hawataki kujua mahali wametoka ni wapi, nyumbani kwao. Kwa hivyo masuala mengi nikabidi niandike chini, nieleze wanafunzi kwa nini wanapaswa kusoma, umuhimu wa kusoma ni nini, na kwa nini wanafunzi wengi wanapaswa kutambua their background, mahali wametoka. Maanake mahali umetoka inapaswa kukumotivate usome zaidi.
Naam. Nikiangalia kitabu hicho, kutokana na maelezo yako inaniambia kwamba ni kitabu cha guidance.
Yeah.
Ni kitabu ambacho kinaelekeza watu na ni kitabu ambacho pia labda kinatoa motisha. Ningependa kuelewa, maanake waandishi wengi huwa ni watu ambao labda wamekomaa katika taaluma fulani. Tuseme kama mtu amekuwa katika tasnia ya labda katika idara ya mahakama, wale ambao tunaona wakiandika vitabu ni watu wakongwe, ni watu wakongwe, na nafikiri wewe ndio mwandishi mdogo sana ama mwenye umri wa chini ambaye nimekutana naye. Labda kuandika kitabu ukiwa na umri kama huo, unajihisi vipi ama inakupatia, yani unajihisi vipi, hisia zako ni zipi kuona kwamba umeweza kuandika kitabu na umri huu wako mdogo?
Hakika ni jambo ambayo inanifurahisha sana. Kuitwa author si rahisi. Ama venye umesema, watu wengi wazee ndio wanaandika Vitabu.
vitabu.
Lakini Paul, nataka nikueleze kuwa yote yanawezekana. Inawezekana. Maanake hadi wa leo tuko na young professors. Katika uandishi, kuandika kitabu ni rahisi.
Naam.
So long as uko na the ideas na kwa nini unataka kuandika kile kitabu. So long as uko na idea na uko na message yenye unataka kudeliver to the audience. Kwa hivyo uandishi wa kitabu ni rahisi sana, na mimi kama Kevin najihisi furaha sana nikiwa naitwa author.
Hata mi nafurahia sana kuwa na rafiki ambaye ni mwandishi. Yani inapendeza ukitambulisha mwenzako, huyu ni fulani fulani, lakini pia ni mwandishi wa kitabu fulani na fulani. Wacha nikuulize swali kidogo, labda watu hawaelewi. Katika kuandika mashairi, katika kuandika nyimbo, nyingi zina sheria zake. Sijui kama uandishi wa vitabu una sheria zake, na labda ni mambo yapi ambayo unafaa kutimiza mpaka ifikie level ya kuweza kutoa kile kitabu, hatua zake ambazo unafaa kupitia.
Kuna hatua ambazo unapaswa kupitia. Na hatua ya kwanza ni ukiandika kitabu, ni lazima ukuwe na your title. Na usitoke nje ya hiyo title yako. The message that unataka kudeliver. For example, siwezi kuwa naongelea kuhusu the secret behind brilliant students na nianze kuongea about tears of testimony, kitu kama hiyo, ama another title.
Naam.
Ni lazima wale wanafunzi, kama naongea about secret behind brilliant students, niwapatie zile Ni zile siri.
siri. Ikuwe ni zile siri.
Kelvin Syengo ni siri gani alizozitumia ndio akapata ile alama ambayo alipata KCSE? Ni siri zipi ambazo nilizitumia ndio mimi nikapata ile alama? Are they the good study habits, techniques, vitu kama hizo. Siwezi kuanza kuongelea story nyingine. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti, yaani hiyo sharti inamaanisha usikuwe na ule msimamo, msingi. Msingi ambayo ni hiyo, kama ni secret behind brilliant students, stick to that point. Ya pili, kama mashairi, tukiangalia mashairi lazima ukuwe na number of words, vitu kama mishororo, mtiririko wa vina, aya, nini. Katika uandishi hakuna.
Hakuna.
Lakini katika uandishi ni uzingatie vitu kama grammar. Vitu kama grammar, punctuation marks, hizo spellings.
Naam.
Usije ukawabore wale ambao wanasoma vitabu. Maanake watu wengi hawapendi kusoma vitabu. Sasa ukipatia mtu kitabu chako na apate spelling ni wrong, grammar haiendani, vitu kama hizo, ataboeka. Kitu ingine katika uandishi wa kitabu ni lazima ukuwe na catchy words kwa kitabu. Pia Pia utumie simple language.
Naam.
Maanake kitabu yako itasomwa na kila mtu. Kuna mtu atasoma ako na PhD, kuna mwingine atasoma ako na masters, kuna mwingine atasoma ako na degree, mwingine certificate, diploma, mwingine hana na anataka kusoma.
Certificate, mwingine hana lakini anataka kujua siri ni gani.
Kwa hivyo ni lazima utumie lugha ambayo kila mtu akisoma ataielewa kwa urahisi.
Naam. Nisaidie na hii kitabu. Hii kitabu tukiangalia Kelvin Syengo huku nyuma tunaona Zawadi Publishers na pia kuna sijui ni alama gani hapa. Labda tueleze hii zina maana gani?
For example, kwa mfano, hii Zawadi Publisher ni publisher ambaye alinipublishia kitabu, ambaye alinitolea, mwenye ni responsible kwa hii kitabu.
Kwa hivyo lazima kuwe na yule ambaye kwa upande mwingine anashughulika na mambo ya uhariri na pia kuangalia.
Manake ni yeye ataangalia mambo na grammar, ni yeye ataangalia kama mimi kama mwandishi, kama nimetimiza masharti yote ambayo copyright imeweka ya uandishi. Kama nimetimiza cover page kama inastahili kuwa venye inapaswa kukua. Ataangalia kama niko na ISBN number, this is my international number. Ukiweka kwa mashini yote hapa Kenya.
So hii ndio copyright.
Yeah.
Sasa nataka utueleze kuhusiana na copyright ya vitabu.
Copyright ya vitabu ni ambapo utatuma kazi yako katika copyright. Wataangalia kama umetumia kazi ya mtu mwingine. Hata kama umetumia full stop ya mtu mwingine.
Kwa hivyo hakuna, umesikia, hakuna kuibiana.
Hauwezi kuiba content yangu uende uweke.
Hapa si penye huwa tuna copy assignments ama kucopy.
Hakuna kabisa. Uandishi wa vitabu huwezi copy idea ya mtu mwingine.
It's your Ideas ambazo umetoa akilini na lazima ziangaliwe.
Na lazima ziangaliwe na copyright. Kwa hivyo hii namba ukiweka katika machine worldwide, niko hapo. Ukikey in hii namba utapata The Secret Behind Brilliant Student by Kelvin Syengo. Kwa hivyo huwezi chukua kitabu yangu, either uende uprint ama photocopy ama utumie mahali pengine without my consent.
Naam. Kevin, ulitoa kitabu hiki miezi mingapi iliyopita na labda umeuzia watu wangapi na kimepokelewa vipi?
Hii kitabu niliitoa muhula wa tatu ukianza, ambapo tuseme ni miezi 3 imepita.
Naam.
Na so far nimeweza kuuza kama 700 copies.
Wow.
Nashukuru sana principals ambao wamechukua hii kitabu, maanake wamechukua warmly, wameipokea vizuri sana.
Naam.
Principal ukimpatia tu, akifanya ile tunaita screening, anasema hii inafaa watoto wangu.
Wow.
Principal tu anaichukua, ana stamp, anasema hii uzia watoto wangu. Wameipokea vizuri, katika market imechukuliwa vizuri, jambo ambayo inanitia motisha kuandika zaidi na zaidi.
Umetuambia kwamba uandishi wa kitabu ni kitu rahisi.
Ni rahisi sana.
Kwa nini unasema ni rahisi?
Uandishi wa kitabu ni rahisi kama uko na ile ninaita passion. Unataka kuandika na unapenda kusoma. Manake ndio uandike, ni lazima usome. Manake utaandika nini kama husomi?
Naam.
Kwa hivyo katika hali ya kuandika kitabu lazima upende kusoma. So far nimesoma, nimekaa chini na nikaona novels ambazo nimesoma ni 1055.
Are you serious?
Hizo ndizo novels zenye nimesoma.
We need to pull up our socks, especially me. Maanake mimi nilipenda sana kusoma nikiwa high school. Lakini kadri ya miaka inavyozidi kusonga, hata kusoma ikakuwa sipendi, but it's a good challenge. But tutaanza, nadhani ni wakati wa kuanza hiyo culture ya sasa ya kusoma vitabu. Lakini umetueleza siri za uandishi wa vitabu, lakini mtu akiwa pale nyumbani atataka kujua, ndio kuandika ni rahisi, umeweza kutuelezea hatua za uandishi wa vitabu na mambo ambayo tunapaswa kuyafuata. Labda ina kakitu, unajua pia tunafanya vitu vingi kwa sababu tunaangalia pia maslahi ya kimfuko. Ina kakitu?
Uandishi wa vitabu unalipa. Tena unalipa vizuri sana.
Okay, tutaanza kuandika basi. Tueleze, inalipa kivipi?
Lakini ukianza kuandika vitabu, Paul, ukiwa na nia ya kulipwa pesa, huenda ikakudisappoint.
Naam.
Ni kama wanamuziki tu. Kama unaimba, si ati unaimba urelease chenye kiko ndani yako ama utumbuize watu. Wajua pia uandishi wa vitabu ni kama sanaa tu. Kuandika, unaandika Ndio you deliver the content. Yaani unasikia uko na uzito, uko na mvuto na msukumo wa uandike. Uandishi wa vitabu uko hivyo. Yaani bidhaa unaweza kuwa addicted To writing.
Addicted to writing.
Manake hata saa hii nikiwa na free time tu utanipata nimeenda kwa ile kitabu yangu nimeanza tu kuandika. Unakuwa addicted. Lakini nataka nikuambie kuwa uandishi wa vitabu unalipa vizuri sana. Ukichukua kama career, itakulipa vizuri sana.
Yo, sasa umesikia mtazamaji, lakini nitakufuata pia nyuma ya tent. Mimi utanipatia hiyo siri haswa ya inalipa vipi. Lakini tukimalizia kwa sababu ya muda, umenieleza kwamba kuna kitabu kingine ambacho unapanga kuandika na kitabu hicho kitakuwa na tofauti na hiki. Labda tueleze ni kitabu cha aina gani na ni kwa nini unataka kuandika kitabu cha aina hiyo?
Ni kitabu ambacho ni novel, si kama study guide. Ni kitabu ambacho ni novel ambacho kinazungumzia maisha ya Kevin.
Maisha ya Kevin.
Yeah. Ni maisha ambayo Kevin ameyapitia changamoto nyingi mpaka Kevin akuwe jinsi alivyo. Maanake Kevin ambaye unamuona leo, Kevin huyo alikosa school fees. Kevin huyo alikosa chakula. Kevin huyo alikosa mavazi. Mambo mengi sana aliyakosa. Amekuja kupata hayo mambo wakati akiwa mkubwa. Kevin huyu pia amepitia family conflicts nyingi sana, kutengwa na familia ambayo inaitwa extended family. Kevin huyu amepitia changamoto ya magonjwa pia. Sasa Kevin anataka kueleza watu kuwa inawezekana. Never give up.
So it's a motivation book.
It is a motivation book. Yeah, it is a very nice motivation book.
When should we expect it?
You should expect this book early March.
Early March?
Yeah.
That's very soon. Tutaisoma. Na pia hiki kitabu labda tueleze tutakipata wapi tukimalizia malizia.
Hii kitabu yangu unaweza nipigia simu ama pia unaweza nifuata pale katika mtandao wa Facebook kama Kevin Syengo. Ukifika pale, ukinitafuta pale, unitumie namba yako, nitakupatia kitabu.
Asante. Swali la mwisho kabisa. Maanake katika taifa letu la Kenya na katika mazingira tunayoishi kwa sasa, teknolojia imeingilia sana na ni hii simu sasa.
Simu.
Maanake kila kukicha tunapata watu wote wako kwa simu na tumepoteza ile ambayo ni tamaduni ya kusoma vitabu. Labda hilo ni kweli, maanake tumepoteza our reading culture, na labda tutafanya nini ili tuweze kurejelea katika hali ya kusoma vitabu? Tusiwe tu kuna waandishi ambao wanasoma, wanaandika vitabu, lakini kidogo tunapata uzembe, watu wanataka tu kwenda TikTok wafurahie, lakini kusoma vitabu pia ni kama jambo ambalo limesahaulika.
Paul, unajua hata sisi kama wanahabari tuko katika mitandao. Kama sasa mimi kuambia mtu anunue hard copy itakuwa ngumu zaidi, isipokuwa wanafunzi. Sasa hata mimi kitabu changu kama novel nitaweka kwa mitandao. Utakuwa tu ukitaka kitabu changu, kama umenilipa, ninakutumia link, unasoma kitabu changu pale kwa mitandao. Si ati sisemi kana kwamba sitatoa hard copy, itakuwa na hard copy. Lakini pia hata kanisani siku hizi wale ambao tuko Wakristo, unaona Biblia ziko wapi? Ziko kwa simu. Watu hawataki hard copy, ziko kwa simu. Pia nitakuja na app yangu. Utakuwa tu unalipa kitu kidogo, ukiingia ndani unapata vitabu zangu ziko pale. Kwa hivyo pia wanahabari ama waandishi wa vitabu, ni lazima pia sisi tuende na mfumo wa teknolojia. Ni wapi tutapata hawa wasomaji? Maanake ni lazima tusome vitabu ndio tupate maarifa. Bila kusoma huwezi pata maarifa.
Asante sana Kevin kwa kukubali kuja katika hapa tulipo na umeweza kutuelezea mengi kuhusiana na tasnia ya uandishi, na nafikiri mtazamaji, popote ulipo, umeweza kusoma mawili matatu kuhusiana na story ya Kevin Syengo. Ametoka mbali, usimuone akiwa smart hivi ukasema sijui oh, but ni mtu ambaye tumekuwa naye katika chuo kikuu na bila shaka tumeweza kuwa naye katika safari moja ya tasnia ya wanahabari na ameweza kutueleza mengi kuhusiana na tasnia ya pia ya uandishi. Jambo ambalo nimesoma kutoka sasa ni kwamba kila mmoja anaweza kuandika kitabu, manake ni jambo rahisi. Kwa hivyo mwito wangu kwako wewe ni uweze kukuwa na ile tamaduni ya kuanza kusoma vitabu na pia unaweza jaribu kuandika kitabu hapo ulipo. Kwa hivyo kutoka hapa tulipo sina la ziada na kutakia siku njema na asante sana kwa kuweza kututazama.